Karibu, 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 karibu kwangu. Karibu kabisa. Karibu, elekeza shida zako.
Mganga, mimi nina shida.
Ndiyo, nimeona shida zako kabla hujaelekeza mimi. Hapa ndo umefika kwa mganga Kidakatonge. Mimi najua ulichotoka nacho nyumbani kwako mpaka umefika hapa. Wakolongwa. Kabla hujazungumza shida zako, mimi nazijua. Ndio maana mimi naitwa mganga Kidakatonge. Unataka mali, shida yako mali, shida yako pesa, shida yako utajiri.
Ndiyo.
Sawa, umepata. Kwa kuwa umekuja kwa mganga Kidakatonge, wewe umefanikiwa, bado kutekeleza matekelezo tu. Karibu sana.
Mganga, mimi shida yangu na kakaangu.
Ndio.
Kakaangu mimi anamiliki mali.
Ndio kabisa.
Kwa hiyo zile mali za kakaangu nataka nizimiliki mimi na kakaangu nimiliki mimi.
Ndio.
Yaani chochote nitakachokiongea kakaangu awe ananisikiliza mimi, yaani awe chini yangu.
Ndio kabisa.
Yaani nitakachomwambia anisikilize mimi.
Ndio.
Na yule mke wake pale nyumbani nataka umpige kipepe, yani umpeperushe aende mbali, kwa sababu akibaki pale nyumbani zile mali atakuwa anazimiliki yeye, na ni kitu ambacho mimi sikitaki, na mimi nina uhitaji wa hizo mali.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo naomba unisaidie.
Sawa kabisa. Kwa mganga Kidakatonge, kazi sio kubwa ila kazi kubwa. Mali umepata, bado kutekeleza.
Basi nitafurahi mganga.
Unasikia? La kwanza inabidi huyu kaka yako kwanza tumtoe kafara.
Mganga, kutoa kafara tena kuua?
Tuna mizimu inapokupa pesa, inapokupa mali, lazima tuwape mizimu makafara, tuwape mizimu damu. Hapo ndipo utapopata pesa. Na huyo wifi yako unaozungumza, tutampeperusha, tutampeleka mbali kwa mbali huko. Pesa haiji hivi hivi. Kwa Kidakatonge lazima utoe damu. Upo tayari kufanya hiyo kazi?
Sawa, mimi nimekuelewa. Kwa kuwa nina uhitaji na hizo mali,
Ndio. Ndio.
mimi nitakubali tu kumtoa kakangu kafara.
Unafikiri pesa inakuja tu hivi hivi? Lazima utoe damu, utoe kafara, lazima ufanye kafara ndio inapatikana pesa.
Basi sawa, mimi nimekuelewa.
Sawa kabisa. Wakuru, wakulongwa, we ndimu changawi, haina maji, ndimu changawi, ha ndimu changawi, haina maji.
Haina maji. Haina maji.
Tumeteremka wenyewe wakulungwa, tumeteremka sisi wenyewe wakulu, wakulu wa makulu kutoka Kolelo, wakulu kutoka Ngede, Njinjo, mipiga miti huko. Sawa kabisa, unasikia? Utajiri umepata, ila unasubiria tu kwewe kufanya matekelezo unaambiwa na mizimu yangu.
Basi
Mizimu inataka damu. Umenielewa? Unatakiwa hapa, sharti la kwanza uje na nguo ya ndani ya huyo mwanamke. Nataka mimi hapa uje na nguo ya ndani ya huyo wifi yako. Uje na pesa isiyopungua 500,000. Nataka nifanye kazi yangu.
sawa mganga, mimi nimekuelewa. Kuhusu 500,000 hilo halina shida, 500,000 itapatikana.
Ndio. Ndio.
Na hiyo nguo ya ndani nitajitahidi kadri niwezavyo ili mradi ipatikane.
Sawa kabisa.
Ila mganga, swala la kumuua hilo sharti ningeomba kidogo ulibadilishe.
Kumbe hutaki pesa, kumbe hutaki mali. Mizimu inapokupa pesa, inapokupa mali, inapokupa dhahabu, inapokupa vitu, lazima utoe sadaka.
Basi nimekuelewa mganga, mimi nimekuelewa.
Sawa kabisa.
Nimekuelewa.
Sasa unaweza kwenda, lakini ninakupa dawa ukaweke katika mlango wake unapotoka hapa.
Sawa,
Unanielewa vizuri? Hii dawa ninayokupa, umeona? Hii kaweke katika mlango wake. Ukimaliza kuweka katika mlango wake, nenda kinyume nyume, unarudi kimbele mbele. Umenielewa?
sawa.
Angalia binadamu asikuone, asijue unafanya nini.
Sawa, nimekuelewa mganga.
Umenielewa? Mimi ndio mganga Kidakatonge bwana.
Sawa mganga Kidakatonge, nimekuelewa.
Sawa, unaweza kwenda, usigeuke nyuma unapotoka hapa.
Ndimu haina maji, ndimu changawe haina maji, ndimu changawe haina maji, ndimu changawe.
Maila mwanangu.
Shikamoo shangazi.
Marahaba, ujambo mwanangu?
Sijambo.
Sasa Maila mwanangu nisikilize. Si unajua mimi ninavyokupenda shangazi yako?
Ndiyo shangazi.
Sasa kuna kitu mimi nataka unisaidie mwanangu, nikuombe kitu. Umenielewa mamangu?
Shida gani ya shangazi?
Sasa sikiliza. Mimi nina shida. Shida yangu ukanichukulie nguo ya ndani ya mamako uniletee, alafu ukishaniletea hiyo nguo ya ndani nitakupa zawadi yoyote utakayoitaka mwanangu.
Nguo ya ndani shangazi?
Ndiyo, sasa unashangaa nini?
Shangazi, mimi naogopa, mimi siwezi kuifanya.
Sasa wewe unashangaa nini? Mbona ni kitu rahisi tu. Wewe nenda kwa mama yako nichukulie nguo ya ndani niletee, zawadi yoyote utakayotaka mimi nitakupa. Alafu babako alikuahidi atakununulia kitabu cha science, hajakununulia. Mimi ukiniletea nguo ya ndani ya mamako, mimi naenda kukununulia kitabu mwanangu.
Lakini shangazi, ukinilazimisha nenda kumwambia mama na baba.
Ah, basi nitajua mimi mwenyewe nafanyaje. Wewe nenda.
Karibu ifi yangu.
Karibu dada.
Bwana kaka, mimi nimekuja, mimi nina shida. Shida yangu si unajua dada yako mimi nipo vikoba.
Ndio.
Kwa hiyo mimi kule vikoba nilikopa hela. Kwa hiyo nikashindwa kurejesha. Kwa hiyo sasa ndio muda niliopewa, muda umefika. Kwa hiyo nimeambiwa kesho ndio mwisho.
Ndio.
Kwa hiyo kesho nisiporejesha ile pesa, wameniambia kwamba wanakuja kunichukulia vitu vyangu vya ndani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nikaona nije kwa kaka yangu hapa unisaidie ili nisije nikaadhirika, unipatie hiyo 500,000 niende nikarejeshe ili nipate kunusurika kwenye hili.
Mbona haraka haraka? Mbona mapema mno dada hivyo?
Ndio hivyo tena ndugu yako nimekwama, na usiponisaidia nafikiri atanisaidia nani?
Da, ni kweli dadangu. Kwenye hili uliokuja nalo hapa sina budi kukusaidia. Kwa sababu umepita majumba mangapi hadi kufikia hapa. Na ulijua hapa ndo utapata msaada zaidi kuliko sehemu nyingine. Na uwezo wa kukusaidia dadangu, mimi nao sina budi kuacha kukusaidia. Ah, wewe ni ndugu yangu, toka nitoke. Nisipokusaidia mimi hata kusaidia nani? Kwa hiyo dadangu, ondoa shaka. Kwa sababu umefika hapa, hilo limeisha. Mama Mary, umesikia?
Mbona mapema?
Sawa ni mapema, lakini amini kwamba wifi yako amekutwa na shida. Na hakuna sehemu nyingine ya kukimbilia zaidi ya hapa. Unafikiri atakimbilia wapi kama sio hapa kwa kaka?
Kwa kuwa ndugu yako eh? Sio tatizo. Mimi ndugu zangu wakija hapa wana shida. Yaani jambo linazunguka utasema lipo serikalini. Na namna muafaka haupatikani. Lakini kaja ndugu yako yeye sasa hivi hata nusu saa haijafika. Niende nikamchukulia mzigo kweli?
Sawa Mama Maila, mimi simaanishi hivyo, tuangalie lilotokea sasa hivi. Sasa tukianza kuzungumzia ya nyuma yaliyotokea, ili hapa tunafanya nini? Tuangalie kilichotokea sasa hivi. Sio tuangalie shida za nyuma. Eh?
Sio vikoba, hata chupi mkononi. Alomtuma enda kakope nani? Naye aenda kumtuma.
Sasa sio au sio maswala kwanza kule.
Na suluhisho halipatikani kabisa. Lakini kwa sababu kaja dada yako tu.
Mama Maila, tusifikie huko bwana. Sister ana matatizo. Hebu fanya kwanza, au ndio tutaongea baadaye bwana. Hebu fanya haraka basi. Eh?
Nyinyi ndio mlivyo. Au kwa sababu hela sitafuti mimi. Umeziweka wapi hizo hela?
Hebu angalia pale kwenye drawer. Usijali dadangu. Kawaida, si unajua.
Ndio changamoto hizo.
Alitailishaisha hiyo, usijali.
Basi sawa.
Usijali dada. Huwezi ukadhalilika wakati mimi nipo. Eh?
Sina sasa na mimi nataka ishangae nadhani kudhalilika kakaangu yupo.
Yana mwisho.
Sasa.
Asante kakaangu.
Usijali dadangu.
Mimi nimefurahi na nimefurahi tena. Asante sana. Kwa hiyo mimi sina ukali sana. Ngoja mimi niwaage niondoke. Wifi.
Sanza.
Karibu dada, usijali. Karibu sana dadangu. Karibu sana sister.
Ah.
Ukiwa na shida usikose kutembelea hapa nyumbani.
Sawa.
Salimie mama.
Hapa ndo Ikulu, likikukuta tu njoo. Yaani ndugu zangu mimi kila siku tuna shida hiki haiwezekani. Tuna shida hiki haiwezekani. Lakini ndugu yako kaja, yani sasa hivi hata nusu saa haijafika. Laki 5. Wewe mbaguzi. Sijamaliza kwani nilivyoanza nikutaarifu, ila nishakujua wewe upande mwingine unalo hiyo. Sasa hii twende. Ah, unaona ndugu zako ndio nyoka kufuru. Itakukuta kukukuta niko hapa.
Wewe ndugu yangu baki sasa. Yaani ndugu yangu kuja kuomba msaada umeanza kelele, eh? Mimi nimekusaidia mangapi mama Maila? Au kwa sababu kaja ndugu yangu hapa?
Ndugu mme wangu, ndugu zako wewe ndo maboga, mimi wa kwangu majani, si ndio?
Mimi sina maana hiyo mama Maila. Mtu ana matatizo. Eh? Yaani tuanze kubwatizana hapa wakati mtu ana matatizo alafu kitakia ndugu yangu yule pale. Hivi unafikiri sipomsaidia mimi atamsaidia nani?
Bwana wewe kaa na mipango yako na watakufokoa mpaka utajuta. Yaani ule msingi yote, sijui kiwanda cha nini, sijui cha vyote. Kamuite na mwingine, akija na mwingine naye mpe sio milioni, yaani sio 500,000, milioni 10, ukitaka tai zozote chukua, mkabidhi, utajua mwenyewe.
Wewe endelea kupiga kelele.
Wakoshakaribia.
Ndio mlivyo, ndio maana siku nyingine mnasema oh mawifu ana bubu, sio ana nini. Kumbe chokochoko mnazianza wenyewe. Nenda huko bwana.
Mama hivyo mama yangu. Mimi huko mambo yashaharibika.
Toba.
Kwa hiyo nimekuja hapa unipe mipango. Maana si unajua tena ndio shoga yangu ya mipango.
Ndio.
Si unajua tena ndio nimeenda kwa mtaalamu.
Mm.
Nimefika kwa mtaalamu kuhusu ile mipango yetu. Kwa hiyo nimemuelezea mtaalamu, kwa hiyo mtaalamu kasema sasa tuanze na yule mama mtu, mama yake Kacholi.
Ndio.
Tuanze na mama Kacholi, afu ndo mipango yetu ifanye iende sawa. Kwa hiyo mtaalamu mimi kanipa masharti, kasema nipeleke nguo ya ndani ya mama Maila.
Mm-hmm.
Sasa mimi nguo ya mama Maila naipata wapi shoga yangu?
Mm.
Nikamuita Maila nikamwambia akanichukulie nguo ya ndani ya mama yake ili mradi mimi nipate kuipeleka wapi? Kwa mtaalamu ili jambo letu liende sawa kama tulivyolipanga. Si unakumbuka?
Ah.
Ehe. Sasa yule mtoto nimemnyenga wewe, nimemnyenga mtoto yule kakataa. Kwa hiyo mimi hapa naogopa mtoto yule anaweza akaenda kumwambia baba yake. Kwa hiyo mimi nimekuja kwako tujue tunafanyaje kwenye hili maneno yake, mimi kule nishati ndinganya mambo. Kwa hiyo tunafanyaje?
Tatizo lako wewe unataka ufanye mchana kweupe watu wote wanakuona. Eh? Eh?
Sasa mama wewe mimi umeniambia kwamba nijiamini kwenye kazi yangu. Kwa hiyo mimi nipo kwenye kujiamini kwenye kazi yangu, sema tu ndio hivyo sasa jambo lishakuwa halieleweki. Ndio nimekuja kwako tuliweke sawa, tunafanyaje shoga yangu wa mipango?
Eh? Yaani hapo nipange nipangue, niwaze niwazue. Yaani hapa mimi lazima niwahi kule nyumbani kwa baba yake, ili ule mtoto asiende kumwambia baba yake. Lazima nimuwahi, lazima nimuwahi, lazima nimuwahi ili mambo yakae sawa.
Ndio changamke sasa shoga yangu.
Si unajua tena
Kweli shoga yangu.
hapo lazima niende, lazima niende niwawahi mapema kabla hajamwambia baba yake.
Hayo ndio mambo sasa.
Akimwambia tumeharibu kila kitu.
Sasa ndio changamke.
Utachangamka, ila bwana upunguze. Wewe mchana kwa upeo unataka uharibu mambo, mambo taratibu.
Tatizo wewe umenipa ujasiri mama yangu.
Ah, kidogo kidogo bwana.
Basi mama yangu mimi nimekuelewa. Kuanzia leo sasa hivi nitaenda taratibu taratibu, lakini nikiona mambo yanazidi, hata mimi nafanya kama ulivyonielekeza shoga yangu. Mimi nakuacha, endelea kwa shughuli zako.
Haya mwenzangu, itabidi niende huko kwa kina nyumbani huko kwa Maila, muone baba yake huyo, mambo yakae sawa. Oh, Maila ujambo?
Jambo, shikamoo.
Maraba, kwema?
Kwema.
Oh, baba. Moja.
Basi mpite muongelee ndani mama.
Wima wima hiyo mama salama.
Nitapita baadaye jioni. Salama tu, hamna shida. Hamna shida na Maila.
Haya, haina shida mama. Ah, si mjukuu wako bwana wewe utasemaje?
Ah, Maila njoo.
Karibu mama.
Maila, nasikia jana shangazi yako alikuja shuleni.
Ndiyo bibi, alikuja.
Na alikwambia nini?
Alikuwa anasema nenda kachukue nguo ya mama yako ya ndani. Mimi nikamkatalia sikwenda. Kwa ndo hivyo bibi, nilimkatalia.
Kwa hiyo masuala haya umemfikishia babako na mamako?
Hapana bibi, sijamfikishia.
Aha, ukae hivyo hivyo kimya, mdomo ufunge. Masuala haya ukimweleza mamako na babako utakufa.
Nitakufa bibi.
Utakufa wakati siku zako bado.
Basi sawa bibi, sisemi, na nyamaza kimya.
Ehe, usiseme. Ila wakikuuliza wazazi wako ambie hivi, bibi aliniita aliniambia mwaka huu anataka nicheze unyago. Umesikia mjukuu wangu?
Sawa bibi.
Ehe. Unamalizana na hivyo hivyo sawa? Usisikie bwana swala hili, nikisikia ndio umekufa hivyo. Haya, ukae hivyo hivyo kimya, utapata zawadi nyingi wewe kutoka kwangu. Si unanijua bibi yako? Sina baya.
Maila.
Abe.
Kwani bibi alikuwa anakuambia nini hapo nje?
Mama Maila, maswali gani unamuuliza mtoto? Yaani kila anachoongea na mama aje akwambie wewe. Acha gubu mke wangu bwana.
Yaani nimeshakwambia kwamba nina mashaka na huyu mama na huyo dada yako kwa hizi itikadi zao ambazo wanakwenda kwenda nazo. Ndio maana namuuliza mwanangu, amemuita nje wima wima. Ameenda kumwambia nini?
Sasa hiyo mama sasa hivi atakuwa na mipaka. Anapoongea na Maila, anapoongea na Kacholi, aje akwambie wewe tumeongea nini na mama?
Nina mashaka naye ndio maana.
Una mashaka gani na mama?
Hayo hayo.
Mamangu yaani muda wote anapaswa kuongea na Maila, anapaswa kuongea na Kacholi. Sasa wasiwasi wa nini?
Lakini mambo yanavyokwenda kwenda hapa siyaelewi.
Mimi bado nishakuzoea mdomo wako huo. Eh? Kila jambo lazima upapalike, eh? Jambo dogo unalifanya liwe kubwa. Eh? Kuna kibaya gani kwani wameongea? Kamuita mjukuu wake nje wameongea, aliongea, yameisha. Mwache mtoto endelee kujisomea. Unaanza kelele tena. Hakujua yote utamaliza kuyajua wewe.
Wasiwasi ndio akili.
Sawa kama wasiwasi ndio akili, lakini sio kwenye hili unamwekea wasiwasi mamangu sasa. Vitu vidogo unataka kufanya vikubwa.
Hichi kitu hiki kinachotaka kuja kuchimbuka hapa, mimi nipo.
Bwana nimeshakuzoea.
Kwa sababu wasiwasi ndio akili.
Hata kama
Ila ngoja niende jikoni.
sio kazi ile kubakiza hapa kupika. Maya, hebu someni hapo kwa mama. Simsikilize mama yenu.